Crestline TV. Crestline TV.
Yo guys, mambo vipi? Kama kawa mnaendeleaje na familia? Naamini mko fresh kote mliko. Sisi pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu rafiki kila siku. Maombi ni muhimu kwa ukuaji na maisha ya ubinadamu. Nafikiri leo ni siku nyingine njema ambayo tumekuja kupiga story na moja kati ya watu ambao ni watu wa kwenye sanaa ya hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, ni Natasha Crestline Media, Tommy CD Pro. Nafikiri leo tutumie muda huu mzuri kulingana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia topic kubwa au dili kubwa ambayo imetuleta asubuhi ya leo ni kuweza kujua mjadala mzima wa maadili ya hapa nyumbani kwetu Nyarugusu upande wa wanawake, lakini pia kasumba ziko nyingi sana. Tunatamani pia tupate maneno yake baadhi kulingana na tafsiri yake kwa baadhi ya vitu ambavyo tayari vishaongeleka. Stay tuned mwanzo mwisho tusikize tunaongea nini. Mambo vipi?
Poa.
Endeleaje?
Fresh.
Habari za asubuhi tena.
Nzuri.
Vipi kwanza nyumbani familia ikoje?
Haijambo.
Okay, mazingira ya kambi sasa hivi unaonaje?
Ah, mazingira yani sielewi yani. Mazingira ndo kama hayo tunayaona tu, tunashindwa kuelewa yani kambi inazidi kubadilika inavyozidi kwenda.
Okay, nakuwa patapotea, Natasha yupo kambini. Vipi mazingira, kodi zikoje? Tuuzie kodi ili wote tuweze kuishi kwa kama mnavyoishi nyinyi.
Hamna, tunajitafuta tu, si unajua tena.
Okay.
Yeah.
Nianzie hapo kwenye kujitafuta wa kike, naamini mambo yapo mengi sana. Kwenye kujitafuta kwako, misingi ipi ambayo ulijijengea before ya kuanza ku start kusema labda naanza kujitafuta?
Yeah, sasa hivi mimi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo tena. Yeah, sasa hivi wazazi ndo wananiangalia nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukaa sehemu moja sio vizuri. Kwa hiyo ndo siku moja moja tunajitoa huko, tunaenda zetu kujitafuta. Tunajua kwa kutafuta ndio ni vingi sana. Unaona, kwa kujitafuta ni vingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Yeah.
Tujazoea sana nyumbani kwetu mwanamke kuweza kujishughulisha na kitu chochote kile. Tumezoea matozi wapo, ni kila kitu wahudumiwe, lakini hawataki kupiga hatua, kujisukuma mbele kutafuta chochote kile. Lakini Natasha amekuwa ni tofauti na wenyewe. Unahisi ni kipi wanakosea au ni kipi wako sawa nacho kulingana na mazingira ambayo wanaishi wenyewe tofauti na wewe?
Yeah, kwa sasa hivi mi sio wa kwanza labda kujitafuta. Wapo wengi sana tu, madada wengi sana wanaojielewa. Yeah, wanatoka wanaenda huko wanajitafuta moja mbili tatu. Sasa hivi tuna familia, kwa hiyo tukakaa tunaangaliana tu, yani sio poa.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay, nirudilie swala la wewe umesema sasa hivi mtu mzima sawa, lakini Nyarugusu imekuwa ni sehemu ambayo watu upande wa wanawake wengi hawataki kujishughulisha. Kwa asilimia 90 wanawake wengi wa Nyarugusu hawataki kujishughulisha kwa kitu chochote kile, labda kuuza nguo, kuuza chochote kile hata sokoni. Unahisi ni sawa? Na kama ni sawa ni kwa nini? Kama sio sawa pia ni kwa nini?
Yaani mimi nitakavyowashauri sio sawa, kwa sababu kuna mtu anaweza ukakaa huna chochote kile cha kujishughulisha. Yaani inaleta jau sana. Yaani kwa sababu kwanza utakuwa uko rahisi sana kwa kila mwanaume kuja kukuzoea. Ila ukiwa labda upo na zako unafanya biashara zako, unajishughulisha na vitu vingi vingi mbalimbali. Yaani kuna muda hata ile mwanaume kwa kusogelea inakuwa ni huyu mwanamke nitaanzaje anzaje, najikuta kweli ana maisha yake, anajipanga yuko vizuri. Yaani nitamfikiaje? Yaani anakuwa na ule uoga wa kusogelea. Lakini ukiwa kama haujishughulishi chochote kile, yaani rahisi sana, Abdalla aje anapita na wewe, Hasani aje anapita na wewe, kuangalia una chochote. Je, utalishaje watoto? Hauna hela, hujishughulishi na chochote kile. Kwa hiyo Hasani akija, mimi naangalia Hasani, acha nijaribu kwanza kukaa na Hasani, labda atanisaidia nini? Angalau hata ile 5,000 5,000, 10,000 10,000, nijue nini maisha nitakavyolisha nini watoto. Na hayo sio maisha. Yaani tu nawashauri wa dada zangu hapa, ukijipata kidogo angalia kwa hizi hela zangu kidogo, acha nini nifanyeje, nifanye kibiashara changu fulani ili wanangu wasihangaike, hata mimi nisihangaike.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay. Nashukuru kwa hilo, lakini pia natamani niongelee kwa upande wako Natasha, hivi ni nguzo gani muhimu kwa Natasha hadi kuweza kujisimamia kusema kwamba anataka awe mpambanaji kwa ugeni chochote kile kama pesa?
Yeah, tuseme kwanza mimi nilivyolelewa, mimi nimelelewa kwa maadili fulani. Mimi nilianza biashara nitoka nipo mdogo sana. Yeah. Na sasa nilikuwa nakosa hela kwetu, no. Kwetu nilikuwa nalishwa, pia nilikuwa nalindwa. Ni mtu nilizoezwa kazi bado nipo mdogo, kwa sababu kuna kipindi nitakuwa ile nisiwe na nini na ule tuseme kama ndo uvivu au nisiwe nini, niwe na ile mazoea nini ya kujitafuta. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Niseme kwamba misingi ilianza toka bado unakuwa, bado mtoto, ukaanza bi mkubwa alikutengenezea misingi mizuri ya kuweza kujitafuta. Okay, kulingana na hicho unaweza ukaongelea vipi kwa wazazi wengine ambao wanaishi na watoto wao lakini hawajawatengenezea misingi kama hiyo?
Ya, mimi nitakayowashauri kwa sasa hivi kwa hapa kempo hamna kuangalia eti sijui mtoto mwanaume ndo anatafuta, mtoto mwanamke ni kukaa, hamna. Hata pia wa kike, hata kule mjini wengi sana utakuta mtoto wa miaka 18 anajishughulisha biashara yake, unaona. Unajikuta kule na vitu yani mpaka unashangaa, huyu mdada hizi hela zote ametoa wapi? Hamna, amejisimamia na alijitafuta, najua nini maisha yangu ya baadaye natakiwa hivi iwe hivi ili wanangu nini wasije wakahangaika huko huko mbeleni. Kwa hiyo mimi nitakawashauri madada zangu wawe, yani tuseme wawe wanajipambania nini kwa kujishughulisha, hata angalau kidogo kidogo, hata biashara kidogo kidogo inasaidia sana, kwa sababu kwa wengi sana ninaowaona hapa kambeni na ndio kwa maana tunavyoona wadogo zetu kwa sasa hivi hawatulii kufuatana nini kwanza na maadili ya wazazi wetu wa sasa hivi. Kikweli hapa kambini njaa ipo, unaona. Wewe ukiendekeza njaa eti kwa sababu mwanangu, unaona, kuna muda ndio mimi ni mtoto wa kike sawa, unajikuta mimi na miaka 14, 15, mimi bado ni mdogo, mimi bado hakulelewa nini na mzazi. Mimi ni bado mama sina mafuta au mama hata bila kumwomba mama sina mafuta. Mama yangu mwenyewe anajua mwanangu hapa ana mafuta, acha nikamnunulie mafuta. Mwanangu hapa hana nguo za ndani. Mwanangu hapa acha kwa nimchunguze, sasa hivi kashaanza kuelekea elekea nini, angalau nimnunulie vitu vile vya ile angalau hata anasema mimi kwa mzazi wangu mimi sikosi chochote. Sasa kwa nini nishindwe kutulia? Unaona? Kuna muda unakuta mzazi ndio kweli unaweza ukawa labda haupati, lakini inatakiwa nini kumweka mwanao nini sehemu nini sehemu, yani unamlea ni mazingira mazuri sana, kwa sababu ninavyoona wadogo zetu wa sasa hivi wanapotea, unaona. Wazazi wetu sasa hivi wanakuwa wanatuachia tena sana tena sana, unaona.
Nisikukate kauli, nirudilie swala lako la wewe kwenye ukuaji wako bi mkubwa alivyokutengenezea mazingira. Vipi mwanzo uliamini katika hicho ambacho sasa hivi kimekuja kuwa kama mafanikio kwako kipindi mother ameweza kukutengenezea misingi ya kujitafuta?
Sijaelewa.
Nauliza kwamba mwanzo uliamini katika hicho ambacho sasa hivi imekuwa kama faida kwako kulingana na mazingira ambayo bi mkubwa aliweza kukulea kipindi unakuwa.
Yaani cha kwanza kwa mimi nimshukuru mzazi wangu kwa sababu alinifunza vingi sana. Ya, kwa kujitafuta kweli nilimshukuru Mungu kwa sababu alinilea maadili tu mazuri, ndio kwa maana ni nini nilipata hiyo akili nini ya kujitafuta. Ndio kuvaa ipo, ila kuna madada zetu au ndugu zetu wanashindwa kufanya nini biashara. Kuta kule anapata hela kwa mfano 200,000 300,000, unaona. Kwenye 200,000 300,000 unashindwa kujiongeza, hii mbona 200,000 300,000 mbona tu ni mtaji mzuri sana tu mimi kufanya biashara na angalau unapata faida. Unaona. Unajikuta anaenda wapi? Anaenda dukani anunua nguo, yeye ndio wa kuvaa. Nguo kweli, nguo ndani anazo. Ila anataka nini? Zile fashion. Fashion fulani kitoka unavaa. Na hiyo pia inatakiwa ni hela. Unaona? Unajikuta hata ile hela ulikuwa nayo, unajikuta inaisha. Ila ukiwa unajitengenezea mazingira kwa mfano kibiashara chako, au tu hangaika na chochote kile. Mimi hela ninazo. Nikitaka kula nyama nitakula, hela ninazo. Unaona? Kwa sababu mimi pia napambana nini kwenye biashara yangu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivyo hivyo. Okay, kwenye swala la kumanage pesa au kugeni pesa yoyote ili kuweza kuipangilia mikakati, hivi Natasha ana mikakati gani kwa hela yake? Ikitokea hivi nafanya, ikitokea hivi sifanyi, lakini pia hata ikitokea hivi siwezi nikafanya hata hivi vipi.
Yeah, kwa mimi kama mimi ndio kwa mfano. Kwa sababu yeah, mimi siwezi nikaenda labda kuokota hela, no. Unaona? Yaani kwa mfano. Naweza nikapata hela yangu, labda kuna mtu labda akanikumbuka. Kwenye hiyo hela yangu mimi napiga hesabu. Mimi kwenye hela yangu mimi siwezi nikachukua tu nguo eti nivae, no. Kwenye hela yangu mimi naangalia, hizi hela zitanisaidia, acha niende nini nikatafute kibiashara fulani, naendeleza biashara yangu. Mwisho wa siku unajikuta tu unafanikiwa tu unatoboa yani. Yeah.
Okay, mikakati natamani nijue kwa sababu kama kuna kitu tayari unakipigia kona hapo hutaki kukieleza sana. Natamani nijue mikakati hasa ili mtoto wa kike aje kugeni faida ya mikakati yake kujipangilia maisha ya mafanikio.
Cha kwanza ni kujisimamia tu kwanza kwenye biashara yako.
Kwanza, pili,
Ehe. Cha pili tuseme ndio hivyo.
ndio hivyo.
Yeah.
Okay. Unaamini kwamba mwanamke ni rahisi kujisimamia yeye kama yeye kipindi ambacho hatakuwa na mtu kwenye mahusiano?
Mahusiano haikatazwi.
Okay.
Yeah. Na mimi ni msichana, Siwezi nikashindwa kuwa na tuseme msaidizi. Yaani mahusiano yani mnajikuta labda mmependana nyie wote, mnaheshimiana. Ile hata ile support, hawezi akashindwa kukusupport hata ile kidogo anacho, unajikuta maisha yanaenda vizuri. Yeah.
Shout out kwako, lakini pia natamani nipate baadhi ya maneno au baadhi ya tafsiri ambazo tayari tuko nazo. Vipi Natasha, una muono gani kwa mwanamke ambaye ni mpambanaji lakini kakutana na mtu ambaye kwenye mahusiano mwanaume wake sio mpambanaji, ni tozi tu wa mtaani, hana chochote, hana kazi? Unaweza ukatuelekeza vipi kwa tafsiri yako ya wewe jinsi unavyoelewa?
Yeah, hivi vitu kweli vinawezekana na vyote tunaviona humu, vipo vingi sana. Na sio humu tu, hata huko wapi, vipo vingi sana. Tuseme tu ni mapenzi tu ya dhati inatokeaga. Yeah.
Inatokea unaweza kuishi naye hivyo?
Yeah. Kama nimempenda naishi.
Hivyo hivyo.
Eh.
Okay. Bwana, unajua ni imenishangaza pia, lakini natamani hapo hapo tuiongelee. Ina kugharimu vipi kwa wewe kumpenda? Sawa, moyo umekubali, lakini kwenye lifestyle ya kuishi unahisi ni sawa na moyo wako ulivyotaka kuishi naye wakati hana chochote cha kukusaidia?
Yeah. Mi naweza kwa sababu huwezi ukajua huko mbeleni itakuwaje. Kwa sababu ndio unaweza kukaa nao upo kwenye mahusiano hana chochote. Ila kabla unavyoishi kabla unavyoenda unaishi naye, yani Kiswahili bana mtanisamea.
Okay, kadri unavyozidi kuishi naye, okay.
Maana kabla mnavyozidi kwenda naishi naye, yani kwa hiyo inatokea tu hata yeye pia anaelewa, anasema ndio mimi na mwanamke, nina majukumu na mimi siwezi nikakaa hivi. Atajitafuta hata yeye pia. Yeah, anajitafuta. Mnakaa mnaishi vizuri.
Hivi ni aina gani au misingi gani mwanaume ambaye akija kwa Natasha au kwa tuongelee tafsiri ya wanawake wote, tuanze kwako. Aina gani ya mwanaume ambaye akija kwako, kuachana labda na uzuri, labda nini, mikakati yake ya maisha, mwanaume akija na mikakati gani unaweza ukaishi naye kwenye mahusiano?
Kwa hicho kabisa bla zangu mimi ni vigumu sana kwa sababu ni vigumu sana. Yaani niseme kwanza hata mimi eti kutoa nile kuhusu mambo yangu kwa mfano labda mahusiano yangu kuyaongelea hivi. Yaani ni vigumu sana. Yaani haya ni siri yangu tu peke yangu. Yeah.
Huwezi ukaongelea. Kwa nini?
Hamna, ni ya kwangu tu.
Okay.
Yeah.
Na tukiongelea kwa hapo hapo, huwezi ukatoa mambo yako nje, lakini kuna wengine ambao kwenye maisha yao ya mahusiano ya mapenzi wanakuwa wanaweka kila kitu public. Una usemi gani kulingana na hicho ambacho umekikataa wewe, lakini bado kuna watu wanafanyaga hivyo?
Ah, sasa mimi sijajua sasa vya kwao kwa sababu mimi tu labda tu naweza nikaongea tu kuhusu tu kushauri tu wadogo zangu.
Okay.
Yeah. Kwa sasa hivi dunia sasa hivi inapoelekea, dunia imeisha na pia dunia sasa hivi imeenda yani pabaya sana.
Okay.
Yeah. Mimi nitakachowaomba tu wadogo zangu watulie kwa sababu bado ni wadogo, yani bado yani wanatakiwa walelewe nini na wazazi.
Yeah.
Mimi acha tu mimi niongee kwa sababu ni vingi sana ninaviona kwa sasa hivi hapa kambini. Mpaka mimi nashindwa, yani nashindwa kuelewa. Unajikuta mtoto wa miaka 12, 14, 13 eti ameolewa. Sasa najiuliza huyo ameolewa? Yaani bado yupo mdogo, yani bado yani hajui maisha ya ndoa kwanza yakoje.
Okay.
Unaona? Leo unajikuta yani unajiamulia yani kuolewa yani bado upo mdogo, alafu mwisho wa siku umeshazaa eti oh nimeshindwa. Sasa yani kwanza hiyo unajitengeneza kwanza mazingira gani?
Mm.
Unaona? Yaani kwa unajitengenezea mazingira gani? Yaani unashindwa kutulia kwa wazazi wako, ukae utulie, Mungu anaweza akakusaidia unapata mchumba, unaishi tu vizuri kwenye ndoa.
Okay.
Unaona? Mimi tu nitakawashauri wadogo zangu wao wanatulia. Yaani wengi sana naoona mpaka sasa hivi wanakunywa pombe. Sijui yani hata mavazi wanayovaa. Mimi mwenyewe nashangaa. Mpaka mimi nashangaa, yaani nauliza kwanza wazazi wetu hawaoni gisi watoto wetu gisi wanavyotembea, hawaoni gisi wadogo zetu walivyo, yani walivyoharibika. Wewe unakuta mtoto mdogo yani anajiamulia tu, anaweka tattoo, sijui ndo nini, anaweka sijui ndo bleach kichwa nzima. Unakuta anavyoenda kwa sijui mpirani, kavaa sijui ndo boxer hizi, kavaa kaptula ile za wanaume kipensi, afu kaachia debe. Afu bado mdogo yani unajikuta na umri miaka 14, 13. Yani bado mdogo sana mpaka naangaliaga nasikilia hadi huruma.
Hivyo hivyo.
Yeah. Mpaka nashindwa mtoto kwanza hata nikimsogelea nimshauri hata nielewaje, yani kashakuwa hivi, yani inawezekana hata wazazi washa dunia tu basi tu itananili.
Wacha.
Hiyo no. Yani ukisema eti dunia, no. Yaani hapo unazidi kumharibu mtoto. Alafu mwisho wa siku unaanza kusema mwanangu amerogwa nini na nini. Hapana, nifuatana nini jinsi ulivyomlea wewe mzazi. Yaani sana sana sio mtoto ndo anajaribia, wazazi ndo wanatuharibu. Yeah, kwa sababu mimi mamangu mimi akiniweka hivi, mimi sitoweza kufanya hivi kwa sababu ndo kanizaa.
Yeah, unaona?
Okay.
Yeah, wazazi wetu ndio wao makini sana na watoto wetu. Wenyewe ndio wanatuharibu. Yeah.
Okay. Unahisi labda ni hivyo unavyolaumu kuwa wazazi, ni tuseme labda tulaumu tu wazazi, sio tulaumu watoto.
Pia ni wazazi. Yaani ukiangalia vizuri ni wazazi. Kwa sababu mzazi wangu ndio mimi najiamulia. Eh?
Okay.
Naenda kuweka zangu bleach. Eti ndio uliona hivyo uweke bleach hivyo. Sawa. Sasa hapo yani tuseme kuna maadili gani kwanza wazazi hapo kananili? Kwa sababu mtoto anaanza kuweka bleach, mwisho wa siku anaanza kunywa pombe. Ukuta kwanza hata mavazi anavyovaa, yani hairuhusi kwa mtoto.
Okay.
Unaona, unakuta mtoto kashaanza kutumia na simu. Yeye unamwacha tu, unamwangalia tu. Yaani ukija kuangalia ni sio vizuri. Yaani kwa umri kwanza kuanzia miaka 12, 13, 14 haruhusiwi kwanza kuwa na simu. Haruhusiwi yani kuvaa nguo yani zisizoeleweka yani mbele za watu, unaona. Na ndio maana unakuta mtoto mdogo unajikuta anaanza mahusiano na mimi kwa mfano na miaka 14.
Okay.
Jinsi ninavyolelewa mimi nyumbani, yani hawanidhibiti tuseme. Kwa sababu mimi ni mtoto, kudhibiti tu ni kitu kidogo sana.
Hivyo hivyo.
Yeah, wewe ni mzazi wangu, kunidhibiti wewe ni kitu kidogo sana. Yaani kwa kuninyoosha ni kitu kidogo sana.
Okay.
Na sasa ukiniachilia nitakoseje? Unaona, nitakoseje? Unajikuta mimi nina umri mdogo na toka na kijana wa miaka 20 na ngapi na 4 na ngapi huko.
Okay.
Yaani hadi unajikuta mzazi kweli anakaa kimya tu anaangalia.
Okay.
Sisi wenyewe kweli tulilelewa maadili yani tofauti. Kwanza sisi maadili tulikuwa tunalelewa. Kwanza eti usiku eti naenda kuona picha kwa fulani, ilikuwa ni vigumu sana.
Noma sana.
Ilikuwa ni vigumu sana. Mimi tu mwenyewe ilikuwa ni vigumu. Nyumbani kuangalia sikosi chochote, nakula, nanunuliwa kila kitu.
Okay.
Mamangu mimi ananiwekea kibiashara biashara pale, yani sikosi hela. Ananipa mtaji.
Yeah.
Unaona? Yeye kujikuta hata kuja kujua wanaume ni vigumu sana. Kufuatana nini na mzazi wangu jinsi anavyonilea.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Okay, Natasha, naamini umeongea mengi kulingana na swala la maadili, lakini labda kuna mtu bado yupo sasa hivi hajawahi kuelewa swala la maadili ni nini hasa kwa upande wa malezi, au ni tofauti na malezi ya mzazi kwa mtoto.
Maadili yani ni malezi kwa wazazi wetu sisi.
Yeah.
Unaona? Malezi yani wazazi wetu wanatakiwa nini watulee mazingira fulani, yani maadili mazuri. Cha kwanza unamweka mtoto wako chini.
Okay.
Unaona? Unaweka mipaka kwa mtoto wako kwa sababu bado ni mdogo, unatakiwa kumwekea mipaka ili anyooke.
Yeah.
Unaona, jua mamangu mimi nikifanya hivi, hapana, mimi naogopa. Unaona, unajikuta mtoto hata mwenyewe anajisimamia, hata anakuwa anaogopa hata kufanya vitu vingine, unaona. Yeah.
Okay. Basi tuongelee maneno machache pia kwa wanaokutazama Crestline Media, lakini wote ambao wanatamani mmomonyoko wa maadili uweze kustopishwa, yani watu waweze kukaa kwenye site nzuri, tuweze kufanya kitu ambacho pia tujisifie kuwa na wanawake hapa nyumbani kwetu Nyarugusu.
Kusifia ni sijaelewa unasema?
Na maanisha kwamba uweze kuongea maneno ambayo labda kwa mtu ambaye anatamani swala hili liweze kufikishwa mwisho la watu kutokuishi kwenye maadili ambayo ni mazuri ya misingi ya kuishi kwenye jamii, unaweza kuwaambia nini? Lakini pia familia ya Crestline Media na wote ambao walitamani pia kukuona kwa kipindi chote walikuwa hawajakuona, wamekuona sasa hivi, una maneno ya kuwaambia pia?
Yeah, mimi najua sina maneno mengi sana. Yaani sina mengi ya kuongea, tuseme tu mimi pia nimeshukuru, nimekuja kunitembelea. Yaani nitaka tu kuongea tu machache kuhusu tu maadili, natakiwa nini wazazi wetu wanatulea kwa maadili mazuri. Yaani wasiwe wanatuachia. Yaani kuangalia yani watoto wameshaharibika sana, tena sana. Kuangalia hata hizi ndoa, nadhani nyewe wenyewe mnaona. Yaani kwa siku pale kuna sherehe ya ndoa, mainya pale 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 hapo kuna sherehe bado tena bado kuna wengine wapo ndani wamebombolwa, kama ndo kubombolwa ndo nasemaga kubombolwa, unaona.
Okay.
Yaani mpaka nashangaa hizi ndoa yani ukiangalia ni sehemu nyingine hiyo vitu havipo, yani havipo yani hata ukiangalia Kongo kwanza hiyo vitu havipo. Yaani kwanza Kongo inakuwaga ni mtu kuwa busy na shule. Yaani mambo tu sijui mahusiano na nini, yaani mtoto bado anasoma. Yaani mpaka anakuja kuanza mahusiano na mchumba wake huyu na nyumbani anamfahamu, anakuja anafunga ndoa na wanaishi vizuri.
Ila kwa sasa hivi chemi ayo oh. Sasa kuangalia nini, mzazi wangu kaniachia, kaniachililia, yani hajanilinda, yani hajanilea kwenye maadili mazuri. Muda gani mimi sijabeba mimba? Muda gani sijaenda kuhangaika huko, yaani naolewa bado ni mdogo, ni kijana, yaani bado ni mtoto wa nanilii wa mzazi, wa wazazi. Yeah. Yaani nitakachoshauri tuseme tu wazazi wetu au makini watulee maadili tu mazuri, kwa sababu tunapoelekea sio pazuri sana, tunaelekea pabaya sana. Kuangalia hata vijana wenyewe sasa hivi, yaani sio poa. Pombe nyingi, bangi sana, jifanya ndo wa superstar nini. Unajikuta unajifanya superstar huna chochote, unaona. Unajikuta unaweza kuiba nini, yaani nitakachowashauri pia na vijana watafute kazi. Unaona, kazi ni nzuri. Ukiwa na kazi zako, unafanya zako business. Sidhani kama unaweza ukawa ni labda, yani vitu vingine unakuwa ni mtu unajielewa kwa sababu una hela yako, unajitafuta. Vijana unajikuta hata mzazi wako anaweza kaomba, mwanangu tununue basi kabuchunguu, hapa hatuna chochote. Anakuja kumjibia mama yake, alishakuja amevuta zake bangi huko, anakuja kumjibia mzazi wake, vitu vya havifai. Yani sio vizuri. Yeah.
Nashukuru pia kwa time yako.
Ya, pia mimi sina mengi tu ya kuongea. Sasa tunashukuru, natakia tu bye na pia nawapa salamu wote atakayeniona huko mbalimbali. Sina mengi ya kuongea. Yeah.
Brothers and sisters, tuliko naye Natasha, utatoka ukisikia kutoka kwake tayari. Crestline Media tumekuwekea CD Pro Tommy. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.